KADUSKO, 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 Kadus.
Mr. Odundo, hebu geuka. The functions of the skin, eh? Oxygen concentration, eh? Okay. So, Mr. Odundo, you've decided to help the student copy the examinations.
What? No, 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 no. Mimi hakuna mwanafunzi nimemsaidia kucopy exams. None. You can even ask them. None of them.
MWAKENYA inafanya nini kwa mgongo yako?
MWAKENYA?
Nani alibandika MWAKENYA kwa koti ya mwalimu? Can you stop writing whatever you're writing right now and answer my question? Nani alibandika MWAKENYA kwa koti ya mwalimu? Eh? KADUSKO who? Musyoka, can you say? Nani alibandika mwalimu? I swear if you don't answer my question, I will disqualify each and every one of you right away.
Ni KADUSKO.
Nani?
Eh? Musyoka. Musyoka wewe ni panya. You are a rat. Idiot. Bunsen burner. Mtiaji. Konokono una kaanga aje wewe? Wewe Musyoka, you are a fool. Wewe ni mtiaji msaliti. Yaani Musyoka tulelewana vizuri. Leo tukuje shule kama tumechelewa. Alafu nafika kwa gate najipata nikiwa peke yangu. Eh?
Si hivyo KADUSKO. Ni vile nimeletwa shule na babangu akanidrop hapo kwa gate. Alafu mwalimu wa on duty alikuwa ashaniona. Sasa ikabidi nimeingia tu ndani ya shule.
Hata kama umeletwa na babako alafu kaingia ndani ya shule, si unge sneak? Unge sneak alafu kuja hapo kwa gate tuingie naye pamoja kama tumechelewa. So umefanya nichelewe peke yangu alafu nikapigwa. Do you know how I felt lonely nikipigwa? Eh, na uliniambia tutapigwa pamoja. Wewe Musyoka ni fala wewe. Wewe ni msaliti.
Sasa kwani watakulia?
Tuliza swala ujinga, wewe ni msaliti. Wewe ni fala. Wewe ni mtiaji wewe.
KADUSKO ni nini?
Ukijana ni mtiaji.
Wewe nyamaza.
You are a traitor.
Kila mtu anyamaze.
Ah, wewe msiniambie pia nyinyi.
Kila mtu shut up.
Msiniambie.
Kila mtu shut up. Hebu nyamaza. Kwani unatupigia kelele and you are busy doing revision for tomorrow's exam? Shida yako ni nini? Hebu angalia mbele na utoe kitabu uanze kufanya revision.
Ah, hii class mnajifanyanga machopi ati mnasoma. Mimi naambianga hata msome kiaje, hamwezi nishinda. Mimi sitasoma na bado exam ikikuja nitawashinda.
Sikiza hapa KADUSKO, umeweza kucopy exams, lakini kesho, trust me utakopi.
Sitaweza mbona?
Mr. Odundo kesho ndo ana supervise exam. So you better get out your book and start doing your revision.
Hata kama ni Mr. Odundo ana supervise hiyo exam, bado nitakopi. Kwanza nitakopi akiwa ndani ya hii class.
Sikiza KADUSKO, eh? Hakuna student anaweza succeed kucopy exams Mr. Odundo akiwa class.
Yeah, hakuna.
Then I will be the first student to succeed. Eh. Si ati najichocha wase. Actually, acheni niwaambie juu najua mnaogopa copy exam. Kesho mtakopia exam Mr. Odundo akiwa ndani ya hii class, courtesy of me.
Ah, kwenda huko.
Sawa.
Si ati najichocha. Kila mtu kesho anakopia exam, kila mtu anapata A.
Wewe KADUSKO unapenda kujichocha, unajua tu vizuri hiyo kitu haiwezi fanyika.
Haiwezi fanyika.
Si ndio?
Jogina sijichochi. Sijichochi, wasiye kitu inawezekana.
Ai, aje.
Ati aje? So acheni niwaambie wasi, eh. Nimekuwa nikiobserve Mr. Odundo, niko na Mr. Odundo akiingia ndani ya class au ingia kama amebeba koti yake. Alafu anaiwacha kwa kiti. So kesho during the exam akiwacha koti yake kwa kiti na mimi nitafanya hivi.
Ah, simtulie. Nikishaweka hiyo MWAKENYA kwa koti yake, akirudi kwa class, obvious atavaa hiyo koti. Akishavaa hiyo koti atasimama, aanze kutembea kwa class akiangalia pepa zetu. Time yenye anatembea, sina sisi tutaangalia nyuma, tukopi hiyo MWAKENYA iko kwa koti yake. So tutakuwa tuna copy answers zikiwa kwa mgongo ya Mr. Odundo. Mnaonaje hiyo plan? Mnaonaje?
Na hiyo idea ni kali bro.
Hiyo idea iko fiti.
Hiyo idea ni kali walai.
Eh, so tuna copy tu answer kwa mgongo wa Mr. Odundo.
Yenyewe hiyo idea ni kali.
Na hivyo ndo tumepata A.
Na hivyo ndio kila mtu anapata yeye.
Eh, watu wangu tena.
Mnaonaje? Mr. Odundo asiwashtue.
Form zako ziko.
Ni nini Nancy?
Guys, relax. KADUSKO, how sure are you that when Mr. Odundo akicome back to class atavaa hiyo koti yake?
Yenyewe.
Actually siko sure, ni kubahatisha tu, sijui kama ataivaa.
Ah, yaani unatuambia kubahatisha.
Ah, KADUSKO, surely. Unatupeaje hopes alafu unatuacha hivi?
Ona, sasa ona cheki tulieni.
Ah. Ah.
Sasa mimi siko sure kama atavaa koti yake akirudi.
Ah, wewe hata wewe.
Oneni, sikizeni basi. Mr. Odundo akiingia ndani ya hiyo class akose kuvaa koti yake, then I will have to make him wear his coat.
Aje sasa aje.
Aje.
Nitafanya hivi. Excuse me sir. Haya mwalimu.
What is it?
Shati yako imetoboka kashimo. Uko na katocha hapo kwa shati.
Seriously?
Yes sir.
Are you serious?
Yes, iko na kashimo hapa nyuma, iko na kitochi.
Are you sure? Na iko wapi wewe?
Hapo chini kuna kashimo hapo.
Hapo hapo.
Bado chini kando. Hapo chini karibu na mokurugudu.
Na wapi?
Hapo kando on your acha uone, acha nikushikie, acha nikuguzishe.
Yeah, exactly. Can you? Yeah.
Acha nikushikishe mwalimu.
Touch it, I feel it.
Iko hii area mwalimu.
Wapi? Just touch it, I'll feel it. Touch it.
Hapa.
Oh, nimekusikia umefika kwa mgongo.
Hapo hapo umesikia kwa kashimo?
Na kamera ruka kubwa.
Ya, imeraruka kubwa sana mwalimu, kwani hukuona?
Ah, sikuwa najua.
I think teacher unafaa uvae jacket ufunike hiyo shimo juu mgongo wako ni nyeusi.
Wa?
Sorry sir.
Na kumbe ilikuwa imeraruka kubwa hivi.
Hii, imeraruka kubwa, kwani mwalimu hukuona ukivaa asubuhi?
Sikuwa nimejua.
Mwalimu, mimi naona uvae koti ndio at least ufunike hiyo shimo.
Aha. Okay.
Inakaa shimo la tewa.
Oh, acha nivae koti.
Hii.
Isikuje ikaniaibisha.
Hii inaweza kuibisha hata staff room.
Na imagine I've walked that way kwa school compound. I'm sorry, I'm sorry. Thank you so much for letting me know.
Yes sir.
Wacha nivae koti. Nisijiaibishe.
Hiyo shimo inatudistract na tunafanya mtihani.
Poleni sana. I am very sorry, class.
Yaani mwalimu hujatoboa maisha lakini nguo imetoboka. I'm so sorry sir, pole.
Okay. Thank you so much.
You're welcome sir.
Continue the exams.
Sinionyeshe namba 5.
Continue the exams. Wewe. What are you doing? Huh? Wacha, wacha, fungua, fungua, fungua. No, no, wacha. What are you doing? Huh? Fungua, fungua, fungua. Nini unaangalia hapa?
Cha nilikuwa nachukua biro.
Biro. Right now unachukua biro. Kwani what have you been using before?
Cha hiyo biro ya kwanza imeisha ink, so nilikuwa nachukua hii ya pili yenye iko na ink.
Joginda, if you try to open this locker again, I will disqualify you from this exam. Sawa?
Yeah.
Ukijaribu, I'll disqualify you from these exams. Do you want that? Do you want me to disqualify you?
No, sir. No, sir.
Then don't try me.
Okay, sir.
Wewe.
Excuse me, sir.
What is it, Nancy?
Question 7 has an error.
Which error? Let me see. Question 7.
Mwalimu iko na error.
Nisome kwanza. Which error are you talking about? See, I don't see any error in this question.
Mwalimu, hii swali iko na error.
Which error exactly? For me, this question seems okay.
It has a numbering error.
What do you mean it has a numbering error?
You see, Mwalimu, in the last term exams that we did, this question was numbered as number 20.
Okay.
But now, in this term's exam, this question has been numbered as number 7. Ai, mwalimu, mi sielewi.
And who told you that if a question reappears in an exam, it should be numbered the same? Who told you? Nancy, nani alikwambia?
Samahani mwalimu, nimefikiria tu.
Wacha ujinga. Unafikiria ujinga? Huh? Which type of a question is that? Yaani unaniita hapa kuniuliza swali while distracting your fellow students and they're doing exam. Wewe, listen to me, unanisikiza? Wacha ujinga, sawa? And that goes to everybody. Sawa?
Yes, sir.
Do your exams and focus.
Yes.
Focus!
Yes, sir.
Yes, sir.
Wewe. Who is that? Nani huyo anasukuma sukuma locker hapa? Huh? Yeye nani? I want total silence in this room. Sawa?
Yes, sir.
Clear?
Yes, sir.
Good. Yaani wewe naambia watu wasisukume sukume locker and then wewe unasukuma locker. Eh? Why are you pushing your locker? Is this a maternity?
Hapana mwalimu, najaribu kusongesha loka juu inanifinya magoti.
Hata kama inakufinya magoti, can't you just do it slowly without making any noise?
I can't.
Eh? This is an exam room. Don't you see you are distracting your fellow students?
I'm sorry, sir.
This is an exam room and silence is mandatory.
Chapo, sorry.
Wewe, don't try me. Ako sorry nini? Who was talking to you? Huh? Nani kwa kuongelesha? Wewe. Wewe wao. Don't try me. Sawa? Andika kazi wewe. Wewe.
Mr. Odundo,
Oh, yes, Madam Principal.
can you come here?
Right away. Yes, how may I assist you?
Mr. Odundo, hebu geuka. The functions of the skin, eh?
Oxygen concentration. Huh? Okay. So, Mr. Odundo, you've decided to help the student copy the examinations.
What? No. Mimi hakuna mwanafunzi nimemsaidia kucopy exams. None. You can even ask them. None of them.
Mwakenya anafanya nini kwa mgongo yako?
Mwakenya,
Uko na Mwakenya kwa mgongo yako. Now all these students are busy copy pasting whatever is written there.
Honestly, kusema ukweli, Madam Principal, sikuwa najua kuna Mwakenya kwa mgongo yangu at all. All this time, I didn't know.
Hauko unajua uko na Mwakenya kiaje and all these students were copy pasting. Do you mean the Mwakenya just appeared on your back just like that?
Maybe one of these students just placed it on my coat. Because I remember I left my coat here, then nikaenda kwa choo. When I came back, I just nilichukua tu koti na nikaivaa without checking. So I'm sure, I guess one of the students, maybe one of them, ndo waliiweka.
Nani alibandika Mwakenya kwa koti ya mwalimu? Can you stop writing whatever you're writing right now and answer my question? Nani alibandika Mwakenya kwa koti ya mwalimu? Eh? KADUSKO who? Musyoka, can you say? Nani alibandika mwalimu? I swear if you don't answer my question, I will disqualify each and every one of you right away.
Ni KADUSKO.
Nani?
Eh? Ati KADUSKO.
KADUSKO, KADUSKO, you did this.
Who? Who, sir?
Wewe ulifanya hii?
Ai, hapana.
You, eh?
No, it's not me.
Ni nani?
Wewe unadanganya bobo.
Ni nani? Ni nani?
Ni Musyoka.
Musyoka, is it you?
Cha si mimi ni KADUSKO.
Adi?
Musyoka ni wewe.
Si mimi ni wewe.
Ni wewe. It is Musyoka.
Cha si mimi wala ni KADUSKO.
It is Musyoka.
Tell me the truth.
I swear with my grade that I normally get, it's Musyoka.
Musyoka.
KADUSKO ni wewe, acha kuwekelea Musyoka, ni wewe.
Joginda.
Nini?
Nimekumbuka. Ni Joginda.
Sio mimi, ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
You are the one. Tell Joginda, I swear ni Joginda mwalimu.
Yeye. Cha, KADUSKO unararua shati yako ati ndio uvae koti.
Wait, wait. Did you just say KADUSKO alirarua shati yangu?
Cha eh.
Ai. Uongo.
At what time?
Ile masenyeti alikuwa anakuambia, "Oh, cha, shati yako imetoboka, oh cha, inatumulika." Hiyo masaa.
Mwalimu, Joginda anadanganya.
Did you ulirarua shati yangu?
Ukweli.
Did you?
Mwalimu, Joginda anadanganya.
Ah, yes.
Bobo, sema anadanganya. Let us speak the truth.
Tell me the truth. Shut up.
Cha KADUSKO, cha kusema ukweli. Ukweli ukweli. Shati yako iko imeraruka.
Ongea ukweli.
KADUSKO alichukua wembe, akaacha kunishika. Akakuja akararua shati yako, alafu akakushikisha ushike hapo mahali penye amerarua ndio uamini shati yako. Acha kunishika, ndio uamini shati yako imeraruka. Cha kusema ukweli, shati yako iko imeraruka.
Eh, iko imeraruka.
Haikuwa imeraruka.
KADUSKO, unararua shati yangu just for you to copy exams.
Hapana mwalimu.
Just for you to copy exams.
Chewa wanadanganyishia.
You know?
Mnadanganya.
Can you shut up? Can you shut up, KADUSKO?
Ukweli.
Joginda, shut up. Huh? All of you are guilty.
Yeah.
Mbona the time KADUSKO anabandika Mwakenya kwa koti ya mwalimu, why did you bother telling the teacher?
Hmm?
Huh? Mbona mkumwambia mwalimu? Huh? You're busy copy pasting whatever is written there. Ndio mpate A, si ndio?
Huh?
Si hivyo mwalimu. Alisema tukisema ukweli atatuua sisi wote.
Eh, cha alisema hivyo, alisema hivyo.
Ukweli ulisema hivyo.
Lucy. Lucy unadanganya nani msichana wa CU?
Give me a break.
Asidanganyi.
Give me a minute. He threatened you.
Uongo.
You're threatening your fellow students.
Uongo.
Kweli.
Uongo.
Una threaten your fellow students to kill them. You want to kill your fellow students.
Cha. Cha, hadi ako na kisu kwa loka yake.
Hey! Hogao kisu.
You got a knife.
No, sis, I don't have a knife.
You got a knife.
I don't have a knife, Emily. You can look, you can check. Musyoka kisu gani unaongelelea sasa?
Kwa loka yake.
Wapi?
Cha kona kisu.
Kwa loka.
Hata cha, unaona hiyo kisu anaitanga ati machete.
Shut up.
Nani?
Wewe.
Wewe.
Akibola mnadanganya Jogina na wewe ni mkubwa mbona?
Hatudanganyi.
KADUSKO, kama uko na kisu kwa loka, toa before nitoe.
Hai mwalimu, hakuna kisu niko nayo mwalimu.
Toa before nitoe.
Totoa. Kisu gani toa?
Hautapenda nikipata kisu kwa loka yako, you will not like it.
Tafuta.
Cha, the machete is there.
You see?
Yes.
You see, cha?
Ndio hiyo.
You see?
Oh my God.
Kai.
Cha mashete. Mashete.
Hii ni mwiko, hii ni mwiko.
What is this? You are coming with a knife, a weapon to a school.
Oh my God.
Sharp object to the classroom.
Mwalimu wangu.
Hey, Kadusko. No word. Can you get out to my office right away?
Get out.
Mwalimu kisu si mimi niliweka kwa
Get out.
Hey, Kadusko, nisijirudie. Can you get out right now?
Aki kuna mtu aliweka kisu kwa loka.
Now, eh?
Unaleka kisu.
Wewe.
Wewe ni yako.
Kadusko, can you get out?
Teacher, aki mwalimu, I swear.
Usiongee tena. To my office right
Get out.
Teacher, hata kama babangu anakuanga na butchery, there's no way I can carry a knife into the school.
Mr.
Get out.
Odundo,
You know me very well.
Shut up.
can you shut up? Mr. Odundo, can you take this criminal to my office right away?
My pleasure. Get out.
Mr.
Get out.
Mr. Odundo.
Amka na utoke nje.
You know me, Mr. Odundo.
I know you from where? Do I look like one of your people?
I'm sorry, sir.
Huh?
Ananiwekea kisu Ananiwekea kisu kwa loka.
Get out. Continue with the exams.
Our lives are in danger. Hey, lakini wasee, nani aliweka kisu kwa loka ya Kadusko?
Ni mimi na Bobo tuliweka kututoa kwa shida in case tushikwe.
Nyinyi mnaweza fikiria.
We, ni juu unaona plans za Kadusko zituingiza kwa shida. So tuko na to think of something that itatutoa kwa shida in case tujipate kwa mess, si ndio?
Mimi nawaambia wasee mlifikiria. Nakwambia saa hii klasi mzima ingekuwa kwa shida. Ndio jo. Mlifikiria si ati.